Lakini niseme tu kwamba swala la ukatili wa kijinsia ni swala la mtambuka, ni cross cutting. Na kama ni swala la mtambuka, ni swala ambalo linahitaji mapigano endelevu. Ndio maana kwa umuhimu huo, mwaka jana maelekezo yalitoka kwamba vyuo vyote, taasisi zote za elimu ya juu binafsi na za serikali zianzishe madawati ya jinsia. Na umuhimu wa kuanzisha madawati haya ilitokana na matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yakiripotiwa juu ya ukatili wa kijinsia ambao ulikuwa ukiendelea vyuoni. Vyuo vingi vimekuwa vikisema kwamba wengine wanakiri kwamba kweli wanapokea taarifa, wengine wanasema hawajawahi kupokea taarifa. Lakini tukakuja kugundua shida ni nini? Shida ni kwamba huko nyuma hakukuwa na proper channel ya utoaji wa taarifa. Hicho ndo ambacho kilikuwa kinatupa changamoto. Kwa hiyo kwa sasa mfumo huu wa dawati ambalo limeanzishwa leo au ambalo litazinduliwa utakuwa ni mfumo mmojawapo wa utoaji taarifa katika taasisi ya DIT. Tujipongeze sana. Kwa heshima kubwa na kwa niaba ya wizara, kuna maelekezo yalitoka kwamba kuwe na bajeti maalum, yani vyuo vitenge bajeti, sio chuo chako, ni vyuo vyote nchini. Na agizo hilo lishaanza kutekelezwa kwa sababu hata hiki mlichokifanya ni kitu kikubwa, ina maana kuna bajeti ambayo mmeitenga kama taasisi. Kwa hiyo hapo kwanza naomba nitumpongeze mkuu wa chuo, yani kitofauti. Naomba halo, naomba nani atatuongezea mpasho hapa wa nguvu kwa mkuu wa chuo, kwa sababu ametekeleza hizi agizo, na maana mko hapa na ili uzinduzi wa dawati unafanyika. Nani atatupashia?
Leo tumekutana hapa kuzindua dawati la jinsia la Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam. Uzinduzi huu ni utekelezaji wa maelekezo ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wanawake na Makundi Maalum, lakini pia ni kushirikiana kwa karibu sana na madawati ya kijinsia na taasisi zinazojihusisha na ukatili wa kijinsia katika kuzuia ukatili huo. Vile vile tunapanga na kutakuwa na uratibu wa kuelimisha ukatili wa kijinsia sambamba na kushirikiana na dawati la polisi pamoja na TAKUKURU na kadhalika. Pia ni kutoa taarifa zenye takwimu zilizoainisha matatizo haya ya kijinsia. Lakini pia kutakuwepo na mpango mahususi wa kuondoa tofauti za kijinsia na ukatili wa kijinsia.